Kopa kaipata nani? Turufu.
Tuli. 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 Tuli, una mimba? Au atakuwa Salo? Lakini
Jamani.
Mimi kila siku nakwambia nini? Eh? Sinakwambia sipendi tabia yako kucheka cheka ovyo kama mtu hayawani au mamju. Hizo ni dalili za wanawake wa Kware au wanawake waliokubuhu. Wajichekenesha nini hapa?
Jamani mama, hata wanaume wenyewe wanawapenda sana wanawake wa Kwale.
Wewe Tuli, heshima ya wapi hiyo? Kwa nini unamjibu mama kauli kama hizo? Hao wanaume wenyewe wakikusikia na kucheka hivyo watakushangaa sana. Wanakupenda kwa sababu wanakuona uko rahisi. Wanakupa mimba, maradhi juu, ushinde wapi pa kukimbilia. Na wanakudharau tena juu kwa sababu wanaona kabisa huna hadhi ya kuwa mwanamke.
Bora umwambie wewe babangu.
Kwani kakutuna nini?
Karibu baba.
Asante mama. Nimeshakaribia.
Kwa busara hii yeye ndio awe anahusika. Au alikuwa anampeleka kwa mwanaume wake? Hata sijui kweli uko wapi hapa. Sijui.
Usiniambie alifanya hivyo? Nilikwambia, basi nilikwambia. Ndio hivyo, utafanyaje sasa? Hamna mambo. Bana, baadaye tajijua. Poa.
Yaani wewe mwanamke wewe, muda wako wa kukaa humu ndani unakaribia kuisha, wala sikufichi shoga yangu.
Hivyo mama, kumbe wewe ni mtu mzima, ila kuna muda akili zako ni punguani kidogo. Kwani mimi nimeolewa leo? Nimeolewa leo? Kinachokufanya unapiga kelele leo nini?
Unaniambia napiga kelele? Napiga kelele au unakwambia ukweli? Tangu asubuhi kumekucha, wewe na simu, simu na wewe. Hujafanya kazi hata moja humu ndani. Unashindwa hata kupika chai. Hey.
Iko hivi. Humu ndani niliolewa. Sikuajiriwa kwa ajili ya kuja kufanya kazi za ndani. Sasa uelewe, kwa kuwa wewe ndo king'ang'anizi, unang'ang'ania kukaa humu ndani. Wewe unaweza ukazifanya hizo kazi. Shida iko wapi?
Yaani pamoja na kuwa umeharibu, bado unaongea pumba tu hapa.
Afu mama, kuna siku nitakuja kukubamiza, nikubutue, nikuvuruge mbele ya huyo mtoto wako.
Nini?
Alafu ndo utanipa heshima yangu humu ndani.
Omba omba mwenzio anaingia. Haya sasa. Basi tena. Yaani huko kwenu mna dhiki lakini hapa unajidai kujishaua hatari.
Ni kifaa cha.
Nakijua na matumizi yake pia nayajua. Kinakuhusu?
Sio hivyo unavyofikiria mama.
Sijafikiria na wala sitafikiria. Nataka nisikie kutoka kwako.
Mama, ungeenda tu sebuleni mama, mimi nivae nakuja tuongee.
Shika adabu yako tu. Usinipime akili, mimi nina kichaa. Huo mdomo unaenda kuvisha nguo, huwezi kuongea wewe bila kuvaa nguo, kwani hapo uko utupu. Unacheza na akili yangu. Usimalize subira yangu. Tuli.
Mama, ni kweli.
Tuli. Una mimba? Na mimba mwanangu?
Ndiyo mama.
Ya nani?
Sio wewe mama unayemfikiria. Hapana.
Ya Sala.
Shika.
Ya nini?
Muone hiyo bodaboda. Umeiona hiyo pikipiki vizuri? Haya, mkataba wangu mimi na huyo mamako umeenda. Chukua mlango ule baba.
Kwa nini unasema hivyo? Kwa nini yule sio mama yako?
Whatever, sawa. Ila mnachopaswa kuelewa ni kwamba sasa hivi pia nimeongezeka majukumu. Mimi pia nina kwangu. Nimeolewa, tambueni. Kwa hivyo chukua baba, nenda. Wewe na mama yenu nendeni mkajipange.
Naelewa Datina. Lakini kinachohitajika sasa hivi ni pesa kwa ajili ya hospitali na si kifaa cha kuingizia pesa.
Edi, wewe ukiniangalia hapa mimi unaniona mi benki? Unaniona benki na kuuliza? Sasa hizo pesa unazotaja, pesa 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 pesa, sina. Sina Edi. Nilichokuwa nacho nimedunduliza ndio hichi hapo, nimekupa baba, nenda. Chukua uende Edi.
Sawa, asante.
Kuzaliwa mkubwa ndo nimekuwa shida, ndo nimekuwa karaha, imekuwa gumzo. Kisa tu kuzaliwa wa kwanza. Huyo wa kwanza mwenyewe aseme vipi?
Sonia, mbona unaongea peke yako? Haya, na hizo nguo unapanga panga unaenda?
Huyu mtoto nampeleka kwa babake Sada.
Sonia.
Msikilize, nampeleka tu kwa babake ili na yeye akapate uchungu wa kulea huyu mtoto.
Hivi una akili kweli wewe?
Yaani kama hizo akili mimi zilishanikimbiaga kitambo, maana hapa nilipo nina kichia kile cha milembe.
Sonia, mimi sikushauri umpeleke huko huyo mtoto. Umenielewa?
Afu sijakuomba ushauri. Ni vile tu umeniuliza nimekuambia. Ningejaribu kushirikisha kwenye hili, najua ningefeli. Na ndio maana nikamshirikisha shoga yangu Aisha.
Hivi nyinyi watu wawili mbona mkanyani nyinyi?
Wewe ulikopo wapi mpaka nakero na huyu mwendawazimu?
Stop kadi tatu, kaa kwa kutulia, njoo taratibu. Shughuli ishakuwa kubwa, leta begi tuondoke. Alafu huyu dada yako anajifanyaga anajua sana. Yaani anajifanyaga muungwana, alafu mwisho wa siku jagul tu cockroach hamna kitu mbe. Em twende. Shughuli ishakuwa kubwa, weka matarumbeta tucheze.
Alafu wewe Sonia wewe, Aisha anakuongopea huyo wewe.
Mzee, leo hatutoi misaada mpaka Ijumaa. Baba naomba ugeuze.
Habari ya saizi mama?
Hazijaandikwa.
Samani, hapa ndo nyumbani kwa Nalimi?
Ndo nyumbani kwake.
Mwenyewe nimemkuta Nalimi.
Hayupo. Wewe ni nani na nikusaidie vipi?
Mi babake.
Hivi baba, hivi ni mara ngapi nimekuwa nikikukanya kuja hapa?
Hivi mwanangu, wewe unataka nifanyie? Eh? Afya yangu inazorota. Na mahali ambapo ulikuwa unakuja kuja kuniona, huji sasa mimi nifanyeje sasa unafikiria?
Ungenipigia japo simu basi.
Hivi mwanangu, katika kumbukumbu zako unakumbuka uliwahi kunipa namba ya simu? Haina haja ya kulalamishana. Umesikia? Haina haja ya kulalamishana isipokuwa
Kama nilivyokuambia uni. Ha! Monji. Monji ni wewe. Kilichokuleta hapa nyumbani kwa mwanangu.
nimekuja kwa mwanangu ili kupata matibabu.
Yaani leo hii ndio unajua kama huyu mwanao. Kipindi kile ulichokuwa umetutelekeza, hukujua kama unamhitaji huyu mtoto, mbwa mkubwa wewe.
Maua, tafadhali usinitukane. Mimi nimekuja hapa kupata matibabu tu basi.
Na wewe mzee wewe, si nilishakukanya wewe? Nilikwambia kama usisogelee familia yangu.
Maua, Maua tafadhali.
Hapa umefuata nini na kuuliza?
Maua, ngoja basi Maua, mimi naumwa.
Hapa umefuata nini wewe mzee?
Unazunguka Maua, mimi naumwa.
Unaumwa kitu gani?
Naumwa, usinisuke suke, mimi naumwa.
Nimeshasema hapa ndani sikutaki utoke bwana.
Maua, Maua,
Baba, baba, baba.
Nalimi baba. Huyu mwangalia anapumua. Sasa kama nitakuwa nimemuua mimi huyu mzee wa watu maskini.
Yes, doctor. Tafadhali naomba uje nyumbani sasa hivi, kuna dharura imetokea hapa, baba amedondoka. Asante.
Nalimi anapumua.
Baba, baba.
Umeniita mbio mbio, niambie.
Uko sio poa kabisa.
Sio poa, kuna nini? Tuli una mimba?
Ndiyo. Na mbaya zaidi mama anajua.
Alikuuliza kwani?
Ndiyo, aliniuliza. Lakini mimi nikakataa. Lakini yeye bado anakushuku wewe.
Sawa basi. Ngoja tufanye kitu. Shika.
Ni za nini hizo?
Unauliza tena za nini? Si za kutolea hii mimba?
Salo. Unataka nitoe mimba? Salo, umeamua kuniumiza zaidi.
Basi usilie.
Umeamua kuumiza zaidi moyo wangu.
Haina haja ya kulia. Nisikilize tu. Tutoe hiyo, unafikiri tutaishi vipi?
Unazidi kuniumiza.
Presha yake inaonekana ilikuwa juu sana. Lakini itashuka.
Kwa hiyo
Mzee ataamka na atakuwa sawa kabisa. Inaonekana alipata mshtuko tu.
mitihani kweli kweli. Dokta, huyu mimi ni mzee wangu. Huyu ndo mzee Monji. Ndo yule kipindi kile tunasoma. Sasa amekuja hapa kwa ajili ya matibabu, lakini pia kwa kutuomba radhi kwa yale yote aliyotukosea. Sasa wamekuwa wakipishana kauli midomoni mwao yeye na mama yangu mpaka ikampelekea mama kumsukuma na kufikia kwenye hii hali.
Ni sawa. Nadhani hayo mambo yamekaa kifamilia sasa hivi. Kwa mimi sitakiwi kuyaingilia sana au kuyafuatilia sana. Lakini I wish you all the best. Fanya hima mzee aanze matibabu mapema iwezekanavyo. Right?
Ni sawa.
Mungu wangu. Sasa kama huyu mzee wa watu atakuwa amekufa, mimi nitafanya nini mimi Mungu wangu?
Ila mimi jamani nimeshindwa kujizuia. Mimi kiukweli nitasema alhamdulillah na ninaweza hata nikafanya party humu ndani.
Yaani wewe unaona hapa ndani tayari kuna matatizo, bado unaongea upumbavu wako. Yaani wewe mtoto wewe unaona mtoto wa mwanaharamu wewe.
Mwanaharamu mwenyewe.
Wewe unanirudishia mimi kuniambia mwanaharamu?
Kwa hiyo ulitaka kusikia nini?
Eh?
Ulitaka kusikia vipi labda yani kwa mfano? Hivi kwani wewe ni mtoto? Wewe si mtu mzima? Ni mtu mzima gani usiyekuwa na akili zako timamu ukajua kwamba watoto wa hawa ni wanandoa na ni watoto na damu zao bado changa zinachemka. Kwa hiyo wanahitaji nafasi waweze kujinafasi. Tena nyumbani kwako.
Mimi niko kwa mwanangu, mimi niko kwa mwanangu.
Kwa kama upo kwa mwanangu.
Najiachia vile vile.
Ndo kutwa asubuhi mchana jioni kutwa kushikilia hivyo videra vyako kuzurura zurura navyo humu ndani. Umesikia hilo dera, hayo madera yako ni madekio humu ndani.
Wewe hebu rudia tena hiyo kauli yako.
La sivyo utanifanya nini? Jaribu. Come on. Yeah. Sasa unashusha mkono. Eh? Nyanyua. Nyanyua basi. Rudisha. Hiki ni kisiki cha mpi.
Wewe usinitishe bwana.
Waulize wote. Waulize wote. Sawa? Na ungejaribu eti leo wangekuja kudeki damu yako.
Thubutu. Msungo mkubwa usiofundwa wewe. Wewe unaweza kunijibu hivyo wakati mimi mama mkwe wako?
Kafundwa mwenyewe.
Mama, tafadhali nakuomba ndani mama.
Hmm? Haya.
Vipi ndugu yangu? Umeondoka upo sawa kabisa, umerudi umenuna, kuna shida gani?
Hamna shida mwanangu. Sema kikubwa tufurahie kwa sababu tumepata pikipiki nyingine.
Brother usizungu. Wewe niambie, matatizo gani?
Wewe acha tu Edi mwanangu.
Kwa nini?
Yaani mimi naweza nikasema upande wangu haya ni zaidi ya majanga.
Lakini si unajua kushirikiana katika matatizo ni nusu ya kuyatatua.
Uko sahihi kabisa, lakini matatizo yangu huwezi kunisaidia. Kwa hiyo hata nikikwambia sioni kama kuna faida yoyote.
Du, bro, mbona nidharau? Acha kunidharau nakwambia.
Sasa mimi Edi sina kujua wewe, kwani mgeni kwangu?
Na mimi nakwambia usinidharau, wewe niambie, labda naweza kukusaidia.
Hamna, siwezi mzee.
Nimekwambia masuala ya kuja kukaa kuambiwa mambo yako sipendi. Ole wako uende kule mwanamume wako akuletea kisura cha mapenzi uje unibadilike. Yaani sitakuja kukuelewa. Nitakupiga vichwa wewe na huyo bwana wako.
Yeye anajifanya amechanganyikiwa, tumedhulumika.
Nizoe kabisa muone kabisa huyu.
Jarana toka wewe unatoa macho kama ndugu.
Huyu una mwangalia nini?
Nini? Usilete kichwa chako cha mapenzi hapa. Jarana mtoka pabaya fadhila yako tundaka wewe.
Sonia.
Stop.
Koma. Koma.
Kadi tatu. Tena ukae kwa utuo, umenielewa wewe? Mwanamume unatia hasira wewe. Unashindwa kumleta pampasi mwanao. 500 inakushinda. Unafanya nini hapa maskani?
Wewe usije kupandikiza wewe. Hujui kulea eh? Sasa shika ile zigo lako. Na wewe uje uchungu kulea.
Hapo stop.
Wewe unajua kupachika mimba ile kukimbia.
Una kazi, yani mmekaa hapa maskani, mchukue chukua chukua mwanao.
Sonia, tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Embeba beba beba damu yako. Tafadhali ya nini? Stop, stop. Yaani mna kazi, muone huyu naye kama gegedu. Muangalie. Mnauza yani wapaka poda.
Tuondoke. Aisha tuondoke. Hebu achana naye.
Umebana nywele kama mtoto wa kike, ndio kazi unaoiweza.
Huyu ndo malaya mwenyewe shoga yake alifundisha ukufu.
Muangalie kwanza. No, mtizame.
Tuondoke.
Wadangaji nyinyi. Wanaume hamna haya.
Twende shoga yangu. No, babai wakubwa manyoka si makavu.
Baba,
Naam mwanangu.
I thank God umeamka salama.
Namshukuru Mungu nimeamka salama. Ila naomba wewe unisamee na mama yako pia nisamee, maana naona nahitaji kabisa msamaha wenu.
Baba, mimi binafsi nimesha kusamehe na unalijua hilo. Na mama naye achana naye, nimeshajaribu kuzungumza naye, tumpe tu muda.
Ni kweli, maanake nahisi nina safari ya lazima kabisa ambayo inabidi niondoke na ninapaswa kuwaaga.
Sasa wataka kwenda wapi tena? Ili hali ya kwamba bado unaendelea na matibabu.
Na mwanangu, Maulana akulipe mwanangu.
Turufu, turufu. Siri ya mwana ijuae mama ni ukweli huo, oh. Sio sababu mtoto kumkana. Aye, aye. Kitanda hakizai hanamu, ni ukweli huo, oh. Sio sababu mtoto kumkana. Aye, aye. Na mapenzi ya wawili, na kwenye mapenzi hakuna siri. Mama, aye, aye. Binadamu tumeumbwa kusahau, hasa pale ukiwa nacho. Tukipata tunaanza madharau,